Mtakatifu Stefano shahidi alikuwa tayari kusimamia imani yake hadi kifo, hakutaka kuyumbishwa. Mara nyingi tumeshindwa kusimamia imani yetu katika mazingira yoyote yale. Labda tukiwa kanisani ndipo labda tunaweza tukasimamia imani yetu, lakini tukiwa nje ya mazingira yetu tunashindwa kusimamia imani yetu. Unaweza ukakutana na mtu amebatizwa, amepata komunyo ya kwanza, amepata kipaimara, ameimarishwa kuwa shuhuda, kuwa shahidi, lakini ni ajabu, mwisho wa siku utamkuta haji tena kanisani, mwisho wa siku utamkuta yupo tena kwenye makanisa mengine huko. Unajiuliza maswali kwamba huyu amesoma mafundisho miaka ya kutosha, labda mwaka mmoja, miwili, mitatu, mpaka akaimarishwa akapata kipaimara. Je, hakuielewa imani yake na kuisimamia? Mtakatifu Stefano anatufundisha kusimamia imani yetu mpaka dakika ya mwisho, na tukisimamia imani yetu mpaka dakika ya mwisho, basi safari yetu itakuwa tumeimaliza salama. Jana juzi huko Syria Wakristo walipokuwa wanasherehekea sherehe zao, sherehe za Krismasi, kulitokea mti wa Krismasi uliharibiwa huko Syria, uliharibiwa tuseme na watu ambao hawajulikani, lakini wale Wakristo walisimama imara. Wale Wakristo wa Katoliki walisimama imara, wakaandamana kwa ajili ya kusimamia imani yao. Je, sisi tuko tayari kusimamia imani yetu? Tunapopata mafundisho ya kanisa, tunapoelekezwa nini cha kufanya, tunapaswa kuisimamia imani yetu katika mazingira yoyote yale. Tuwe kanisani, tuwe kazini huko, simamia imani yako, julikane wewe ni nani, watu wakujue kwamba wewe ni Mkristo Mkatoliki. Sio unakuwa Mkristo Mkatoliki mara wanakuona huko labda kwa Mwamposa amekuja mchungaji fulani huko, kanisa fulani imefungwa huko, huko kila kona. Kwa hiyo wewe unakuwa mtu ambaye hueleweki. Kwa unapaswa daima kusimamia imani yako.